Kwa mujibu wa Shariatul Islam, sheria ya Uislamu, yatima ni yule mtoto ambaye yuko chini ya umri wa wabaligh, sawa, ambayo hana uwezo wa kuhimili vile vishindo vya maisha, akawa yeye amefiwa na baba yake mzazi. Akiwa amefiwa na baba yake mzazi hali ya kuwa yeye ni mdogo, yule ndio anaitwa yatima.
Yatima.
Yatima hajulikani eti kwa sababu huyu kakatika miguu au amekatika mikono au amekosa kitu fulani katika kichwa chake, akili zake si barabara, ndio eti ukasema huyu ndio yatima. La, yatima ni yule mtu aliyefiwa na mzazi wake, tena mzazi mwenyewe kwanza awe wa kiume.
Sharif, kabla ya kuweza kwenda mbali, kwa nini mzazi wa kiume, mzazi wa kike anapofariki mtoto sio yatima?
Kwa mujibu wa sharia kwamba anayesimamia majukumu mazima ya familia ni baba mzazi.
Ndio.
Yeye ndio ana haki ya kusimamia yote kwa jumla. Ijapokuwa sasa hivi maendeleo unaweza ukakuta mama ndiye anasimamia zaidi, lakini haki ama yale majukumu hayawezi kuhama eti kwa sababu mama anasimamia.
Anasimamia.
Mama anafanya hisani tu katika lile.
Katika lile.
Kwa maana majukumu yote mtu anayeulizwa na kuletewa hoja kwa nini mwanao amekuwa hivi, atakuwa ni mzazi wa kiume kama yeye ndio mlezi ama msimamizi wa ile familia.